Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wangu wa magrupu yangu haya, leo tutaangalia msikiti mkubwa Ulaya, msikiti unaojulikana kwa jina la Moyo wa Chechnya, msikiti ambao una thamani kubwa, unaingiza katika ibada watu wengi, unakutanisha viongozi mbalimbali na dunia kwa ujumla. Msikiti zaidi mkubwa Ulaya uliofunguliwa katika mji wa Chechnya inaeleza hivi: mkuu wa eneo la Chechnya Teheran katika shirikisho la Russia, maanake Russia na nchi zake zingine ina shirikisho, walitangaza kuhusu kufunguliwa msikiti ambao wameutaja kuwa mkubwa zaidi barani Ulaya, na msikiti huo ambao umepewa jina la msikiti wa Mtume Muhammad SAW umejengwa kwa usanifu majengo na wenye mvuto zaidi na wenye kuingiza zaidi ya Waislamu 30,000 wanaweza kusali ndani yake kwa wakati mmoja. Na wakuu wa Chechnya wameutaja msikiti huo kuwa ni mkubwa na maridadi zaidi barani Ulaya, na kiongozi wa Chechnya na kiongozi wa eneo hilo la Chechnya Ramzan Kadyrov, ambaye ni mwitifaki wa Rais Vladimir Putin wa Russia au Urusi, amesema msikiti huo ambao uko katika mji wa Shali ulioko nje kidogo ya mji mkuu wa Grozny una muundo adhimu na wa kipekee zaidi na maridadi mno. Uwanja wa msikiti huo na mandhari yake ni ya kuvutia sana na umeandaliwa ili uweze kutumiwa na waumini wengine 70,000. Yani kwa nje kule uwanja wake unaweza ukatandika wakasali watu 70,000. Na kwa msingi huo basi, kwa ujumla watu 100,000 wanaweza kuswali hapo kwa wakati mmoja. Yani nje watu 70,000 na ndani ya msikiti wanaweza wakasali watu 30,000. Kadyrov aliyeteuliwa na Rais Putin mwaka 2007 kuongoza eneo la Chechnya ambalo aghalabu ya wakazi wake ni Waislamu, na amekuwa mstari wa mbele kuhuisha Uislamu eneo hilo la Chechnya kwa kujenga msikiti na harakati nyinginezo hapo katika mji wa Chechnya. Mnamo mwaka wa 2008 alizindua msikiti huu uliopewa jina la Ahmad Kadyrov mjini Grozny, ambapo Waislamu 10,000 wanaweza kuswali ndani yake. Idadi ya Waislamu nchini Russia inakadiriwa kuwa watu ni sawa na watu milioni 25 kwa takwimu ya mwaka huo. Kati ya watu milioni 145 nchini humo. Aghalabu ya Waislamu nchini Russia wanaishi katika mji mkuu wa Moscow na miji mingine mikubwa kama vile St. Petersburg na Yekaterinburg. Hali kadhalika kuna idadi kubwa ya Waislamu maeneo kama vile Jamhuri ya Tatarstan, lakini pia Jamhuri ya Bashkortostan na Jamhuri ya Kaukasia Kaskazini, lakini pia Jamhuri ya Kaukas ya Kaskazini Mashariki na Kaskazini Magharibi, na Jamhuri ya Adygea, Jamhuri ya Chechnya, Jamhuri ya Dagestan, Jamhuri ya Ingushetia na Jamhuri ya Kabardino-Balkaria na Jamhuri ya Kalchia Chechnya, lakini pia Jamhuri ya watu wa Krasnodar Krai na Jamhuri ya Ossetia Kaskazini, na jamhuri zote hizo katika shirikisho la Russia, zote hizo lakini zina mamlaka, kila shirikisho ina mamlaka yake maalum. Kwa tunaona msikiti huu umeweza kubeba maeneo mbalimbali ya watu wanaweza kuwa wanakuja wanasalia hapo katika shirikisho zote za Jamhuri ya Russia. Jamhuri zote hizo ziko katika shirikisho la Russia, lakini zina mamlaka ya ndani ya kujitawala. Hivyo msikiti kama unavyoonekana umejengwa. Msikiti huu Umejengwa katika hali ya mwonekano mkubwa, lakini pia ukiutazama msikiti huu kama unavyoonekana una eneo kubwa na una parking ya kutosha, lakini pia ukiutazama unang'ala kwa weupe wake, na hata usiku taa zake zilizofunika katika eneo hilo zinavutia, na una domu moja kubwa na domu zingine ndogo ndogo, lakini una milango mingi ya kuingilia na kutoka. Lakini pia una minara minne mikubwa ambayo mtu akiwa juu ya mnara ule anaweza akaona mbali kabisa. Lakini pia una njia za kuingilia zilizopambika. Ni msikiti mkubwa kiukweli kama unavyoonekana. Ukihitaji mada hizi za kujua mada mbalimbali msikiti na vitu vingine mbalimbali, usisite kujiunga na mimi Dr. Magumba kwa namba zangu ambazo nitaziweka hapo juu. Huu ndio msikiti wa Russia au moyo wa Chechnya. Asante kwa kunifuatilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji, bonyeza alama ya like. Naitwa Dr. Magumba na kualika katika channel yangu ya YouTube hii ili uweze kupata masomo mengi. Bonyeza alama ya subscribe, lakini pia share kwa wengine. Vile vile ndugu yangu, na kualika katika group la WhatsApp la mambo haya haya, mambo mbalimbali, hasa mambo ya dini, historia, na utajifunza vingi vya kidunia, mada mbalimbali, mada kede kede, mada hizi hizi. Ukihitaji kuungwa katika grupu hili la WhatsApp, andika niunge katika group letu la WhatsApp la mambo haya, mambo mbalimbali. Ukishaandika niunge, ndugu yangu, nitakuunga katika WhatsApp namba inayoonekana hapo juu kwenye grupu, na utajifunza vingi. Bonyeza alama ya subscribe, pia ulike na ushare. Ni wako Dr. Magumba, asante.